Yes, wanasema kifo ni fumbo. Hakuna mtu ambaye anajua ni lini atakufa, na ndio maana maandiko yanasema ya kwamba ni bora tuishi kwa kutenda wema, kwa sababu siku ya kifo hakuna mtu ambaye anajua ni lini atakufa. Mimi naweza nikasema kifo ni kama ujio wa Yesu, yaani haupati taarifa yoyote, haupati dalili zozote. Haijalishi ya kwamba utaonesha dalili ngapi ya kwamba wewe utakufa, haijalishi utaongea maneno mangapi ya kujitabilia kifo, lakini hujui saa, dakika wala sekunde ambayo unaweza ukaondoka katika ulimwengu huu. Ndivyo ambavyo naweza nikasema kutokana na kile ambacho kimetokea sasa hivi katika tasnia ya Bongo Movie, na hili ni pigo, naweza nikasema ni pigo kubwa sana kutokana na alikuwa na umuhimu mkubwa sana. Tukumbuke kabisa kwamba watu wengi sana wanafuatilia tamthilia ya Jua Kali, wanafuatilia tamthilia ya Huba, na hizi tamthilia zimekuwa ndizo tamthilia pendwa sana. Hivyo anapoondoka mtu muhimu na anapoondoka mtu ambaye ana tegemeo kubwa sana katika tamthilia hizo, basi inaweza ikapunguza umati wa watu kufuatilia tamthilia hiyo. Tukumbuke kabisa kwamba alikuwa yupo katika tamthilia ya Huba ambayo ni shindani ya tamthilia ya Jua Kali. Niite Dr. Nilan wa CONE Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, ningekusihi ubonyeze alama subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziachia kupitia chaneli hii hapa. CONE Online TV, tunasema CONE Online TV, watch your dreams. Na ngoja tuendelee sasa kile ambacho kimetokea juu ya taarifa hii ambayo nataka niende nikakuletee. Unajua kuna watu wengi sana walikufa. Walikuwa ni marafiki zake, walikuwa ni ndugu zake, walifariki. Lakini yeye tunajua kabisa kwamba alikuwa ni mtu ambaye anapenda mazoezi, na ghafla watu walishangaa ni kwa nini amekuwa mweupe. Akajitetea na kudai ya kwamba maji yamembadilisha, amekuwa mweupe kwa sababu anakunywa maji mengi. Na watu wengi sana wakabuni challenge ya kwamba labda tukinywa maji tutakuwa weupe kama Ray Kigosi. Lakini kuna siri kubwa sana ambayo imeweza kutokea ya mtu kuwa mweupe. Yaani siri hiyo ni siri fulani ambayo ni lazima utumie mafuta fulani ya gharama. Ni lazima utumie mafuta fulani ya gharama. Tukumbuke kabisa kwamba wapo wasanii wengi sana ambao wameweza kututoka na walikuwa wasanii pendwa sana. Unapomzungumzia King Majuto ameigiza na Ray Kigosi, unapomzungumzia Shalo Millionaire ameigiza na Ray Kigosi, unapowazungumzia wasanii wengi sana ambao wamezungumza, lakini King of King hawezi ukaacha kumzungumzia msanii mkubwa ambaye aliigiza naye, anaitwa Steven Kanumba. Steven Kanumba bwana alifariki kwa mambo mengi sana ambayo yalishawahi kutokea. Mara wakasema kwamba alijiunga na Freemason, vyama vya giza ili kuweza kupata umaarufu. Wakawa wanashangaa sasa kwa nini Ray Kigosi yeye hapati umaarufu, lakini Ray Kigosi yeye hakuweza kujiunga na hayo mavyama ya giza, mavyama ambayo mtu ukijiunga unapata utajiri wa masharti. Tukumbuke kabisa kwamba alioa akawa na mtoto mmoja, na sasa hivi sijajua atakuwa amewaacha katika hali gani. Kwa hiyo mimi nataka tu nikwambie wewe ambao unanisikiliza hapa, tuishi kwa sababu kuna siku tutakufa. Tuishi kwa sababu ulimwengu huu sio wetu. Sisi binadamu ni kama maua, tunastawi na kunyauka. Na mwisho wa siku tukinyauka tunatupwa motoni, hatuna kazi nyingine tena ya msingi. Lakini yako maandiko ambayo yanatutia moyo, heri wafu wanaokufa katika Bwana kwa sababu matendo yatafuatana nao. Kwa hiyo unayenisikiliza hapa, nataka tu nikwambie kitu kimoja kwamba ishi kama unaishia, usiishi kama unadumu. Hapana, usiishi hivyo.